Eyo eyo, mambo vipi? Hii ni ile ile Singeli Icon ndani ya Singeli Kijiwe. Leo tupo ndani ya kiwanja cha Magomeni Mapipa Uweje Juu, ambapo live tutaruka kutoka hapa kiwanja cha Magomeni Mapipa. Uwanja unaitwa Uweje Juu, mtaa wa Idrisa. Na leo hapa inapigwa dabi kubwa kati ya wasanii wa Singeli pamoja na maproducer wao. Hii ni kawaida kila Jumatano mechi huwa inapigwa viwanja tofauti tofauti na tunahama location. Leo tunakuwa location hii na kesho tunakuwa location hii. Endelea kuupdate katika kurasa za Sodo Cup Instagram, andika Sodo Cup, utakuwa unapata update zote za mechi zinachezwa wapi na wapi na wapi na wapi kila siku. Na leo kipindi chetu kitaruka live kutokea hapa kiwanja cha Magomeni Mapipa Uweje Juu, uwanja wa Sodo. Ni mpira makaratasi, yani ni vumbi linatimka. Mechi ipo mbioni kabisa kuanza hapa, kama unavyoona mashabiki wamejaa wengi sana uwanjani hapa. Na leo tumepata kuuliza baadhi ya mashabiki, ushaona? Tumepata kuuliza baadhi ya mashabiki kwamba ni kitu gani ambacho kitamfanya msanii apendwe sana au nyimbo zake kuwa hiti mtaani, ni kitu gani ambacho kinamfanya msanii apendwe zaidi mtaani na yeye awe hiti. Kwa hiyo tumeruka na baadhi ya komenti za mashabiki kule kwenye ukurasa zetu za Singeli Icon, na pia tukapita mtaani, tulikuwa maeneo ya Kijitonyama, tumemhoji mtu mmoja akatupa location, pita nayo huyu bwana anaitwa Ima Machipsi, pita nayo hiyo.
Kwa majina anaitwa Ima Machipsi, namkubali sana msanii wa Singeli mczo na ngoma yake kali ile aloimba na yule msanii Kidene, Fighter Kidene ile. We sina wakudeti naye, wakutamba naye sina, hatari sana ile ngoma, namkubali sana. Hobi yangu siku moja natamani nije kumuona live hivi. Nitatamani sana kwa sababu sijawahi kumuona toka siku, namkubali sana lakini sijawahi kumuona. Kwa one day Mungu akibless, dream yangu ni kuja kumuona live hivi mczo. For shout out sana, namkubali sana msanii wangu wa Singeli. Mimi natokea pande za Sinza madukani, lakini nafanya kazi hapo maeneo ya Kijitonyama Alimaua B. So one day akija kuja itakuwa blessing sana. Moja kati ya shabiki yake namba moja sana mczo.
Kama ulivyomuona Bwana Ima, yeye Bwana Ima bwana anasema mapenzi yake anampenda sana au anamkubali sana msanii mczo. mczo anaonekana anakubalika sana. Ukipita katika peji nyingi za Facebook au ukiangalia katika ukurasa wetu wa Singeli Icon utaona washabiki ambao walikuwa wakiimba nyimbo za mczo wanaimba kwa, yani wakiimba kwa mapenzi zaidi sana.
Boda boda maskani yangu, swazi nkipita na kula vichwa bwa.
Maskani yangu swazi nkipita na kula vichwa bwa.
We jamani, ndo mimi boda boda maskani yangu, swazi nkipita na kula vichwa bwa.
Mimi nasema ndo mimi boda boda maskani yangu swazi nkipita na kula vichwa bwa.
Onyesha yani kumkubali msanii mczo. mczo ni msanii ambaye anakubalika sana kwa sasa hivi, na research yetu sisi wazee wa Singeli Kijiwe imeonyesha kwamba mczo ni msanii ambaye anakubalika sana kutokea mtaani, na nyimbo zake zimekuwa ni nyimbo pendwa, zinasikilizwa kutokea mtaani, watu wengi wanazisikiliza sana nyimbo zake. Siri kubwa katika hilo hajapata kujua, ingawa hapa tu kwenye line tumemtafuta producer Manchipa kutokea pale studio za Canvas Sound. Yeye ni producer, recording producer ambaye anarekebisha wasanii saa kurekodi na nini, anakuwa anatoa reason saa kurekodi. Yupo kwenye line Manchipa, tuende kwenye line hapo, tuambie ni kitu gani ambacho kinamfanya msanii apendwe sana mtaani, yani apendwe au ngoma zake ziwe hiti sana mtaani.
Cha kwanza ili uweze kuhiti, kwanza uwe na nidhamu, maana unaweza ukawa na kipaji lakini huna nidhamu. Kwa kutokana na kipaji chako unaweza kukutupa vile vile, kwamba yule ana kipaji lakini hana nidhamu, ngoma zake hatuzisikilizi. Kwa hiyo kwa maoni yangu ya kwanza, naona cha kwanza kabisa uwe na nidhamu kwa watu waliokutangulia au kwa mtu yote, hata kama umjui. Maana umjui mtu, si unajua mwingine anaweza akawa anajua, mwingine hajui. Kwa hiyo vile unavyojiweka wewe. Kwa hiyo mimi naona cha kwanza nidhamu. Kitu cha pili ubunifu. Lazima uwe mbunifu ili kutengeneza kitu kizuri. Umeona, umize kichwa, usio umeamka asubuhi tu kurupu kurupu. Ngoja niandike nyimbo hapo wenyewe iende. Unajua, kumbe hujafikiria vizuri. Kwa hiyo lazima uwe mbunifu. Na pia kitu kingine cha tatu, fuatilie mambo. Uweze kuyajua mambo yenyewe kwamba ufuatilie. Kama wafanya muziki wa Singeli, basi fuatilia vitu ambavyo vinapatikana kwenye muziki wa Singeli. Umeona, yani usiendeende tu wewe kama wewe ufuatilie muziki afu one time moja kuja usema wewe mimi nafanya muziki wa Singeli, utatolea mambo ambayo tu utakuwa unasikiliza machumbani basi. Lakini ile sio muziki ambao mtu anaweza akakaa na familia yake akasikiliza. Kwa hiyo lazima mtu uwe hivyo ili msanii uweze kutoka, uweze kutoa ngoma hiti, uweze kwenda. Umeona? Kwa mfano labda mczo, umeona kama mczo anavyofanya ngoma zake zinaenda, zinapenda, zifanyeje? Ana ubunifu, kila anachokitoa muda uliopita tofauti na anachokitoa sasa hivi. Na pia tofauti na anachokuja kukitoa muda unaokuja.
Unajua, kwa hiyo MC wa zamani sio sasa MC sasa hivi. Na anapozidi kwenda mbele anazidi kuwa mtamu.
Anikiwa ni mimi Msizo Mofani, anikiwa ndani ya Pamoja Rekodi, anikiwa na Buda Zoni, hatari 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 hapo.
Duke on the beat.
Ona mama mashoga paka majirani, owe Anita akili alikushika ukasahau ya zamani, awe Anita ukaona umefika. Sasa hivi ukipiga simu mimi mwenzako sipokei. Anita kikweli unajipya, Anita uwe mwenye umbo la linga, mimi sikutaki kabisa.
Ushaona bwana, funzo ndo hilo. Anatuambia kwamba msanii ili apendwe lazima kwanza awe na nidhamu na adabu, umeona, pia ubunifu. Kitu cha pili ubunifu, kwamba anaonyesha Msizo ni mbunifu, umeona.
Awizi Mofa Amachale Ndo yule Msizo Mofani eh? Hatari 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 hapo.
Duke on the beat. Duke on the beat.
Mimi nasema na mpenzi wa kileo, wex wa zamani ngapagana kileo. Mi jamani na mchumba kileo, we mpenzi wa zamani ngapagana kileo. We jamani na mchumba kileo, we mchumba zamani ngapagana kileo. Mapenzi na pesa sabuni hayo, uwe msela we uwe bisho, yatakuumiza hadi uombe po. Si unajua gaye yaliko, yatakuchanganya hadi uone so. Kisema cha nini wenzako wanakula hakuna.
Kwenye line tunaye Msizo Mofan akitoa tambo zake hapo, mpata kumsikiliza kwanza kidogo naye.
Maisha yangu maseke, ila unajua kilungu changu mpepe. Hauna mama usinchiti baby, usinchiti baby.
Mofan, inaonyesha wewe ni mnyama sana katika kitu cha ubunifu. Vipi hilo?
Hamna unyama, yani unyama si yani kama mimi unyama yani nimeanza muda kwa sababu mimi nimeanza kuimba bado mdogo, si unajua. Mimi ndo nimewainspire madogo wa kuimba singeli, unaona mimi naimba singeli bado dogo janja.
Kuna kipindi ulienda Ulaya, si ndio? Hiyo story vipi hilo?
Nimeshaenda Ulaya mwaka 2018 kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi na mwezi kitambo yani yeah.
Awizi enda yule Msizo Mofani amaja maisha yangu maseke, au unajua kilungu changu mpepe, unaelewa basi weke, unatambua na basi lete, ulale kwa kifua basi weke, ama for you sinchiti baby, sinchiti baby, sinchiti baby, sinchiti, sinchiti baby, sinchiti baby, sinchiti baby, sinchiti. Unenepe, najua kilungu changu mpepe, unaelewa. Tulale mpaka asubuhi, wenye chuki wakeshe, siletage mapepe.
Pia bila kusahau wazee wa Singeli Kijiwe tumekuletea section mpya ambayo inaitwa Mstari Konki au Mstari Kuntu. Tutakuwekea nyimbo alafu utasikiliza mstari alafu tuambie huo wimbo, huo mstari umetoka katika wimbo gani.
Chupi kava kichwani, mikuku kava shingoni, huyu chizini.
Ingia katika comment section tuandikie hiyo mistari imetokea katika wimbo gani. Pia tutapita nayo, tutasoma wiki ijayo, tutakupa update nani amepatia nani amekosa. Tupo pamoja wazee wa Singeli Kijiwe. Leo tulikuwa hapa live katika uwanja wa Uweje Juu Magomeni Mapipa. Kula kipute hicho hapo kinaendelea kupigwa katika uwanja huu hapa.